Nyumba ya urithi naniweka matatani, nyumba ya urithi roho yangu ipo rehani, nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi wa kulia, nyumba ya urithi,
Oi, vipi? Oh. Robi.
Niambie rafiki yangu.
Vipi kulikoni? Mbona naonekana kama upo kwenye dimbwi la mawazo?
Yaani wewe acha tu rafiki yangu, yani sijui hata nianzie wapi kukueleza. Maana hata nikikueleza nahisi hautaweza kunisaidia.
Niambie tuone nikakusaidia, maana lako ni kama langu. Niambie tu tuone kama nitaweza nikakusaidia.
Na changamoto kubwa sana ambazo napitia mwanangu. Yaani ni mazengwe juu ya mazengwe. Yaani sijui hata nifanyaje.
Zipi tena hizo mwanangu?
Yaani mwenzio siku hizi silali. Yaani usiku utakuta nipo chumbani nimelala. Mara ghafla nasikia kama watu wanaongea sebuleni. Alafu nikitoka sioni mtu. Alafu hata nikilala pia bado naota mandoto ya ajabu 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 tena ya kutisha yani. Mara nipo na mizimu inanishikashika. Alafu kingine kinachonichanganya kichwa zaidi, nashindwa kuelewa humu ndani kuna nini, kwa sababu utakuta nimeacha chakula usiku, asubuhi nikiamka chote hakipo, kimeliwa. Kweli sijui hata unisaidiaje rafiki yangu yani.
Ah, nimekumbuka. Kuna mganga. Ila sidhani kama unaweza ukaenda. Sidhani kama unaweza ukaenda, yani kama upo tayari labda tukaenda kwa mganga huyo.
Huyo mganga ni wa uhakika, lakini
Wa uhakika, mimi ashawahi kunisaidia. Ashawahi kunisaidia.
natamani sana kwenda, lakini issue siwaamini sana waganga mimi.
Kama alikukuta mwenzangu na mimi alishanikuta hivyo hivyo. Nikajitahidi nikatafuta mganga, nikaenda.
Kwa hiyo unanihakikishia huyo anaweza kunimalizia tatizo langu?
Yule noma. Yule ni noma yule.
Kama vipi? Twende hata saa hizi kwa sababu sina amani kabisa nini.
Ila kusema tuende sasa hivi ni mbali. Hapa tungefanya tuende asubuhi na mapema kesho.
Sawa mwanangu, ila changamoto. Tuanze tu basi ndani mwanangu.
Asante.
nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi wa kulia, nyumba ya urithi, nyumba ya urithi naniweka matatani, nyumba ya urithi roho yangu ipo rehani, nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi.
Oa, sikia. Kwa mganga penyewe ndo pale. Nasikia. Ila pale tuwezi tukaenda wote kwa sababu anaenda mwenye shida ndo nitakuwa aende pale. Mimi nitakusubiri hapa hapo, unaweza kaenda.
Lakini rafiki yangu, kwa nini tusiende wote?
Pale ndio hivyo, haiwezekani kwenda pale. Iwa anaenda mwenye shida tu. Tuta tukawa tumeharibu pale. Tukienda wawili.
Okay basi. Maana nikianza kufikiria mambo ya nyumbani kule yananiumiza kichwa. Acha tu niende rafiki yangu.
Nenda, ndakusubiri hapa hapa.
Ila nisubirie.
Nakusubiri.
Usinikimbie mwanangu.
Nakusubiri, wewe nenda, nakusubiri hapa.
Poa mwanangu.
Idawa dawa dawa. Idawa dawa, idawa dawa.
Karibu sana kijana, toa miwani, toa miwani, unaangalia vitu vyangu. Tafadhali karibu, karibu kijana, pita huku, karibu, karibu, usiingie na viatu tafadhali, mizimu itachukia. Karibu sana kijana, karibu, karibu sana kijana, karibu. Kijana, nakusikitikia sana kijana wangu, nakusikitikia tena sana kijana, nakusikitikia.
Kijana, unateseka sana, nimekuona toka huko ulikotoka kijana, yani unapata tabu kubwa kijana. Unapoishi pale, unaishi kwenye nyumba ya mzazi wako, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Nyumba ya baba yako.
Ndio.
Baba yako alifariki muda mrefu, akakuacha wewe urithi. Kijana, nyumba yako ile.
Ndio.
Kijana, pale unapokaa kijana, kile chumba unacholala kijana kina mizimu. Umenielewa? Ndio.
Ndio, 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 ndio mganga. Ndio, ndio.
Kijana, unapata tabu sana, usiku haulali, maisha yako ni ya tabu, hadi mchana unapata tabu.
Ndio.
Sasa kijana, nitakusaidia kitu kimoja. Sema ndio.
Ndio mganga, ndio, ndio.
Nitakupa ilizi kijana wangu.
Ndio, ndio.
Sema ndio.
Ndio, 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 ndio mganga.
Hiyo ilizi itakusaidia kijana, utaishi maisha kidogo afadhali kijana wangu. Sema ndio.
Ndio, ndio, ndio mganga.
Sema ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Sema ndio.
Ndio mganga, ndio.
Kijana, ilizi itakusaidia.
Ndio, ndio, ndio.
Hii ni dawa kubwa, ila malipo yake kijana utanipa baada ya kazi kukamilika.
Ndio. Nashukuru mganga, nashukuru.
Sema ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Utaleta mkono wako wa kulia kijana, mkono wako wa kuume. Sema ndio.
Ndio, ndio, ndio mganga.
Takufunga vizuri kijana, ila nisikilize masharti yake kabla sijakufunga. Sema ndio.
Ndio, ndio, ndio mganga.
Kijana, hautakiwi aone mtu hata mmoja kama umevaa hiki kidude.
Nimekuelewa mganga.
Haitakiwi kabisa, na hairuhusiwi utoe hata unavooga. Hakikisha hailoani hata kidogo.
Ndio.
Sema ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Lete huo mkono, nitakufunga kijana. Kuwa makini na vitu ninavyokuambia, usije ukakosea.
Ndio, nimekuelewa mganga, nimekuelewa. Nimekuelewa.
Sema ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Kijana, hapa sasa utaishi vizuri.
Nashukuru mganga, nashukuru.
Hakikisha haya mambo kijana, unanisikiliza. Sema ndio.
Ndio mganga, ndio.
Sawa. Asione mtu, wala unavooga usitoe, wala isilowe na maji.
Haya, sawa mganga, nashukuru. Sawa mganga. Sawa, sawa mganga, nimekuelewa.
Ndio, ndio.
Ndio mganga, ndio. Ndio, ndio.
Hakikisha kijana, hiki kitu kisitoke,
Ndio. Ndio.
usije ukanilaumu baadaye.
Nimekuelewa.
Sema ndio.
Ndio, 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 ndio.
Unaweza kwenda.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi.
Vipi mwanangu, lakini kule si uhakika.
Uhakika. Lakini japo mimi bado siamini amini sana. Maana kwa maswaibu ninayoyapitia bado simwamini yule mganga kama anaweza kumaliza tatizo langu.
Lakini wewe amini, yule mganga ishasaidiaga watu wengi kinoma, matatizo kibao tu, yani watu wana matatizo mengi tu. Washaendaga kwa yule, shasaidiwaga yule. Lakini wewe amini tu atakusaidia na wewe. Mimi ashakunisaidia yule.
Sawa? Naweza nikamwamini maana kwa maelezo aliyonipatia kidogo ananifanya nimwamini. Pia akanipatia na kinga kwamba itanisaidia, kwamba itakuwa kama ndo ulinzi wangu. Kwa hiyo acha niende nyumbani nikasikilizie. Nadhani kesho nitakupa majibu sahihi. Au unasemaje?
Uhakika mwanangu. Wewe amini tu, wewe amini mwanangu.
Basi poa.
Wewe amini kesho utapona tu, yani kesho tu. Yani yule pale uhakika. Yule uhakika hajafeli yule.
Mimi naamini kwa kupitia wewe. Kwa vile wewe umesema, acha tu niamini rafiki.
Haina noma mwanangu, tutakutana mwanangu. Na ngoja niwahi maskani hapa mara moja.
Basi poa.
Poa, haina noma.
Unyama, unyama. Poa, kuwa makini.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi.
Vipi kwema ulikotoka huko?
Sio kwema kabisa.
Wa vipi mbona kama ongei hivi?
Wewe acha tu yani. Wamerudi tena mwanangu.
Wakina nani tena?
Yale majanga mwanangu yameanza tena na upya.
Du. Kwa hiyo maanisha ile kitu haifanyi kazi au?
Huwezi ukaamini yani nakwambia. Nimekaa nyumbani hivi. Makelele ndio yasikia. Naitwa yani sauti nasikia ndani nasikia nje. Ah, ikabidi nikimbie. Sasa leo nikuta ni kubwa zaidi. Huwezi ukaamini. Si nimekutana na pacha yangu.
Pachako.
Kama mimi nilivyo complete yani tume. Oya. Sio mchezo, yani ya safarini makubwa.
Du.
Ah, basi poa, mimi ngoja niende mwanangu.
Poa poa mwanangu, tutakamatana.
Haina noma, mimi najua mimi na tutakamatana baadaye.
Kule nitapanda.
Haya poa.
Poa. Poa vipi? Oh. Vipi? Da, jamaa amechanganyikiwa nini? Da.
Biashara yenyewe ndo kibabe kama hivi, jua kali nini.
Ah, sema nini ndugu yangu?
Yeah.
Yaani mimi nimekuja hapa na changamoto kubwa sana ambayo inapitia.
Ni changamoto gani?
Sasa unapafahamu nyumbani pale?
Ya nyumbani nakufahamu, kwani sikufahamu kwako tena.
Ah, yaani huwezi ukaamini kuna mauzauza ya pale ya kutisha yani.
Mauzauza?
Ndio yani da kila kukicha majanga tu yani pale. Mizimu sio mizimu. Yaani vitu havieleweki eleweki kabisa. Kwanza leo niliyokutana nayo ni makubwa sana yani.
Sasa mauzauza nyumbani kama pale. Sasa pale nyumbani mauzauza yatoke wapi? Kama sio bangi hizo.
Mwenyewe sielewi. Ndizo wako hutaki kuniamini. Fanya siku uje nyumbani pale afu nikuache hata siku moja uone.
Hapana, mimi sidhani kama kuna mauzauza nichanganya. Mauzauza hawezi kutokea pale nyumbani. Sawa.
Kwa hiyo
Wewe kama utakuwa ni bangi ambayo unatumia labda mirungi sijui nini, iache, ndio itakuwa kuchanganya.
kaka, umewahi kuniona mimi natumia hivyo vitu? Hata kwenye historia simu.
Nasema sawa, unakuta magenge yenu, unajua nyinyi vijana wengi na magenge yenu wanachanganya au na stress zingine huko.
Hamna. Yote hayo sawa. Unanisaidiaje?
Nitakusaidiaje kivipi, unaelewa? Unaelewa? Nyumbani pale mimi najua papo salama kabisa, unaelewa? Na mimi na wasiwasi wewe, kuna vitu naanza kuvitumia. Na wasiwasi na wewe, kuna vitu naanza kuvitumia. Kama kuna vitu navitumia, hebu viache.
Kule matatizo yakikukuta mtu mwingine ukimsimulia hawezi kuamini. Ndio kama wewe.
Ah, unasikia? Sio matatizo, mimi najua mimi na wewe tumetoka utotoni pale nyumbani. Majanga yatoke wapi? Yaani majanga yatoke wapi pale nyumbani? Mauzauza yatoke wapi? Sababu kuna vitu ambavyo labda vinakuchanganya. Eh?
Da, basi bana, kama umeshindwa kuniamini, acha niangalie nifanyaje kitu kingine. Maana najaribu kujieleza, hutaki kuniamini. Sasa mimi nifanyaje?
Hapana, wewe jaribu tu unanielewa. Kukaa kutuliza akili yako vizuri. Umeelewa? Na kama ni mirungi bangi unatumia ziache. Umeelewa?
Haya bana, poa basi, mimi ngoja niteremke nyumbani.
Poa, mimi bado nipo gengeni hapa. Tukutane siku nyingine.
Ah, sawa.
Sawa swali.
Nyumba ya urithi naniweka matatani. Nyumba ya
Kwani ilikuwaje muda ule pale Robo? Maanake ulinikimbia pale na uliponikimbia hapo nikaingia ndani nikakukuta tena wewe. Au ushakuwa mchawi nini mwanangu?
Ndugu yangu, yalokukuta wewe na mimi ndo amenikuta hivyo hivyo. Huwezi ukaamini yani. Hapa nimetoka nakimbia, nafika hapo nje, kwanza najikuta mimi tena nipo nje, pacha yangu.
Wewe.
Sawa eh? Si ndo nikatoka nakimbia nije nikufuate wewe.
Nafika nyumbani kwako na ukuta upo pale unaosha vyombo. Sawa?
Mimi
Wewe upo unaosha vyombo. Nikakuelezea matatizo yangu. Naaga ile naaga nainuka. Sawa eh? Nataka nitoke. Kugeuka tu hivi. Nashaka tena wewe mwenyewe tena unatokea getini unaingia ndani.
we.
Nikigeuka huku namuona huyu yanchana mwingine amekaa kwenye kiti. Nikiangalia hivi na wewe nakuona hivi. Ni maluelue. Ndio maana nikakimbia muda ule pale.
Kwa hiyo unamaanisha ile kinga ipigi kazi.
Kinga. Ah. Ani ndugu yangu, story ndefu. Sijui hata nianzie wapi. Ndio hivyo ilivyokuwa. Hasijui hapo tunafanyaje ndugu yangu.
Du. Kuna uwezekano wa kurudi tena kule.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria au turudi tena kwa yule mganga.
Kama vipi tunaweza tukarudi. Yangu tufanye kesho tushuke basi.
Ah ah, mimi naona twende sasa hivi. Hiyo ya kesho hapana.
Sasa hivi muda mwanangu.
Twende sasa hivi. Twende tena tusichelewe, twende.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina raha, kila siku mimi wa kulia. Nyumba ya urithi.
Umekosea sana kijana, umekosea.
Naomba nisamehe mganga.
Umekosea tena pakubwa. Sawa, umekosea tena, umeniuzi sana.
Ndio mganga. Naomba nisamehe mganga.
Nilikwambia usije ukanilaumu, tunakuelekea lazima unilaumu. Sawa, mimi nilikwambia kijana, asione mtu wala isitoke.
Ndio. Naomba nisamehe mganga.
Umeshakosea kijana, hapa hamna msamaha na siwezi kukusaidia kwa sababu umeshakosea masharti. Nilikuambia.
Hapana mganga, usinifanyie.
Hapana nini, siwezi kukusaidia
Hapana mganga, kwa gharama yoyote ile naomba unisaidie mganga. Naomba unisaidie, nipo chini ya miguu yako mganga. Nateseka mimi.
kijana, umekosea tena, umeniuzi.
Ndio mganga, naelewa. Alikuwa kusudi langu mganga. Kweli.
Nitakusaidia,
Nashukuru sana. Nashukuru.
nitakusaidia,
Nashukuru mganga.
ila angalia usije ukakosea tena,
Nakuahidi sikosei. Sikosei tena.
ukajua labda hukuna msamaha. Nakwambia ukikosea tena kijana,
Nimekuelewa mganga, nitajitahidi.
nataka nikwambie kitu. Maswawibu unayokutana nayo wewe
Ndio mganga.
yale ni madogo sana. Anayefanya wewe uteseke yote yanasababishwa na ndugu yako, damu yako kabisa, kaka yako.
Nini? Haiwezekani mganga bana, umekosea.
Nitaenda kukupaka dawa kwenye mizimu. Mpo tayari?
Ndio mganga, ndio.
Mume wangu, mume wangu, vipi, kulikoni? Mbona hai hai?
Niko sawa, kwani vipi?
Hapana, mi naona hauko sawa.
Nimekwambia niko sawa, niache.
Sijui.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Jamani. Sasa umeenda wapi? Na katika ingia humu ndani. Mume wangu. Umeenda wapi?
Ya urithi sina la, kila siku mimi wa kulia. Nyumba ya urithi,
Shakwambia uniwezi, bado mtoto mdogo.
Mtoto mdogo wapi?
Haya. Unakula wapi? Wapi? Piga super.
Nishakufunga hilo shaisha yani. Warobi. Njoo hapa na mwenzako wafunge toka pamoja yani hapa.
Funge nani wewe mshamba wewe?
Ah. Yaani mimi nacheza cheza tena. Warobi. Lishaisha hilo, ingia basi zamu yako.
Chana nayo chana shamba.
Chana naye nini? Huyo Warobi. Poa. Mbona kama upo sawa?
Niko sawa mwanangu.
Uko sawa vipi? Lakini mbona mimi naona uko sawa?
Hivyo tu wewe elewa kwamba nipo sawa.
Umefika hujatusalimia wala nini yani?
Wewe Robi.
Umefika tu hapa alafu nasema uko sawa. Ah.
Wewe Robi. Mdogo wangu Young Chana yuko wapi? Maana siku hizi simuoni siku nyingi.
Oe.
Hey.
Ngoja nikuache kwanza.
Poa basi tutasomana.
Mimi najua tutaonana au vipi?
Mida mida udugu. Ah, fresh basi.
Poa.
Yaani mimi nakuuliza mdogo wangu niambie.
Wewe achana naye huyo bwana wewe. Wewe vipi wewe?
Na shamba nini?
Wewe ni kabisa mtu hapa yuko sawa afu unakuja unamshikashika tu hapa.
Chukulia poa sana.
Utakuja upigwe siku nyingine.
Afu mimi sijalewa.
Wewe tulia, hizo pombe angalia bwana.
urithi naniweka matatani.
Tulia wewe Zuchu nini wewe?
Nani hapo wewe?
Nyumba ya urithi, roho yangu ipo rehani. Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi. Nyumba ya urithi sina la, kila siku mimi wa kulia. Nyumba ya urithi, nyumba ya urithi naniweka matatani. Nyumba ya urithi naniweka matatani. Nyumba ya
Afu sikia kwanza ndugu yangu. Hivi wewe leo kimetokea nini? Mimi sikuelewi ujue.
Ni story ndefu rafiki yangu. Anyway, acha tu. Na changamoto kubwa. Afu nashangaa majanga yani yanaongozana hivi. Yaani sijui hata nitaiweka wapi sura yangu. Unajua kwa nini? Kilichomkuta ya mchana unakijua?
Hapana, ndio maana tumekuuliza mchana kwa
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
ishakuwa ngumu.
Yaani nashindwa hata sijui nitawaambia nini ndugu zake. Kwa maana hata pale nimeshindwa hata kujieleza.
Wale ndugu zake wenyewe walivyomcharuko wale, si utafanyeje? Unajua haya mambo yashakuwa magumu, lakini
Kwa unanishaurije? Kwamba nikae kimya?
kukaa kimya na kwenyewe inaweza ikawa tatizo.
Wakinifuata kwa awamu nyingine nitawaambia ukweli. Nitafanyaje sasa?
Ila inabidi uambie, maana ili kama ni sehemu ya kusaidiana tusaidiane, ili jambo lishakuwa zito.
nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi.
Nitafanya poa.
Nyumba ya urithi sina la, kila siku mimi wa kulia. Nyumba ya urithi.
Ah, dada naona umepumzika bwana.
Eh, nakuona unajiandaa hapa.
Unatetea jua. Bwana mimi saizi hapa nataka Kati zote hizi uwanjani.
Mhm. Sawa.
Yesu, unajua mambo ya mechi.
Nakuona unapenda mpira. Ka Ronaldo.
Eh bwana wewe. Yale mambo unajua nini viungo nini mwili unakuwa strong.
Ili ukae sawa.
Eh. Huwezi ukakaa hivi hivi mjini hapa.
Nikipata hili shangazi nitaongwa bilioni. Kwa usawa huu nipewe bilioni. Ite mbwa. Nimekaa pale. Hivi nyinyi Chazi na Irene mna akili kweli nyinyi? Yaani mmekaa tu hapa mna enjoy tu. Mdogo wetu ya mchana mnajua yuko wapi?
Kashaanza na pombe pombe zake huyo. Nani anaongea nini huyo?
Huyu tushamzoea huyu. Pombe hizo.
Hapana. Kama anaongea point hivi tumsikilize, ana kama siku tatu hivi mchana hajaonekana hapa.
Ila wewe utakuwa unajua huyu mchana yuko wapi?
Hiyo sasa ndo neno. Mimi sielewi kwa sababu leo nimekutana na rafiki yake vijiweni. Ile namuuliza ya mchana yuko wapi rafiki yako? Hanijibu. Kaondoka amenisukuma nimeanguka. Ila nachokiona wadogo zangu. Hapa inabidi nimtafute rafiki yake au wote. Tafute rafiki yake tukamuulize vizuri kwamba mdogo wetu ya mchana yuko wapi.
Si. Hii zito hii.
Umeongea point.
Wewe usisema mapombe pombe Justini unanidharau kakako.
Mimi sikudharau mwamba. Sema muda mwingine mwanangu nakukubali kinoma, bonge la point mwanangu.
Yaani unaniita mimi mwamba kakako nizame hawa. Ila cha msingi tumtafute mdogo wetu tujue yuko wapi.
Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Kwa rafiki yake.
Ila kweli jamani tukamtafute tuondoke.
Nyumba ya urithi kaniweka matatani, nyumba ya urithi roho yangu.
Twendeni.
Ina maana huyu mume wangu ni mchawi ama nini?
Tenge tenge.
Tengelele.
Tenge tenge.
Tengelele.
Tenge tenge.
Tengelele.
Tenge tenge.
Tengelele.
Wewe na wewe, sikieni niwaambie kitu.
Ndio.
Naona kabisa huu mji kuna watu wanatupanda kichwani.
Ndio.
Sasa basi, lazima tuwapelekee moto.
Ndio.
Wewe na wewe, yoyote ataye tuletee shobo, tunampelekea moto.
Sawa mkuu.
Sasa basi, kuanzia sasa, wewe kuna kimtu kabisa naona kinatuletea shobo, lazima ukakipelekee moto.
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Hakikisha nyama yake inafika hapa, tunaikula nyama.
Ndio mkuu.
Nyama ya mbea, nyama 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 ya mbea.
Nyama. Nyama.
Wewe wewe unacheza kama jino wana maji.
Nyama.
Sikia wewe, nikwambie, mtu yoyote atayetuletea shobo, hakikisha unampelekea moto, unamgeuza hata chizi awe chokolaa mtaani.
Sawa. Sawa. Sawa mkuu.
Na wewe nakutuma kazi mara nyingi sana unaniangusha. Nakutuma kazi, unaanza kuleta mambo ya mapenzi kwenye kazi. Sasa basi, hakikisha unaileta hii nyama mapema hapa, tuile nyama, au unasemaje?
Ndio mkuu. Na mkuu, Napenda sana nyama. Kwanza kuna kitu nimekimisi kama dole la kati. Ah, nimemisi sana mkuu.
Wewe. Filigisi ni yangu.
Mkuu tunagawana, filigisi mwenyewe unajua kwa tamu hivi.
Wewe kimya, filigisi yangu. Kama kimya. Unauma. Wewe hakikisha hii nyama unaileta hapa, tunaiwekea moto, tunaikula nyama.
Sawa mkuu.
Nyama, nyama.
Nyama.
Nyama ya Mbeya.
Nyama.
Nyama ni nyama.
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 Nyama ya Mbeya.
Nyama.
Wewe. Wewe hakikisha kuanzia sasa unaleta hapa nyama.
Sawa mkuu.
Nenda kaipate nyama.
Nyumba ya urithi naniweka matatani. Nyumba ya urithi.
We Chazi! We Chazi!
Naam.
Njoo hapa.
Sawa kaka.
Justini! We Justini! Yo Justini we!
Naam bro.
Okoa muda una hela wewe.
Na umekucha.
Aini!
Fresh bro.
Aini!
Blaza. Sister aliniaga asubuhi, ananiambia mpata dharura mara moja. Kwa hiyo kwa wakati huo hawezi akawepo.
Sawa, kwa hiyo ndo umeshindwa kunipigia hata simu.
Nilikosa mawasiliano bro. Simu haikuwa hewani.
Okay, so kesi maana tuliobaki hapo wote ni wanaume. Na mnaelewa jana kwamba tumehangaika kiasi gani. Tumemtafuta Robi tumemkosa. Kwa hiyo shughuli imebaki kwetu sisi. Si ndio?
Ndio. Ila mimi naona saizi kwa sababu ni asubuhi, tukienda kule kwa rafiki yake tutamkuta. Mimi naona kabisa moja kwa moja saizi tuondoke tuende mapema kabisa.
Okay. Sahihi bro. Najua tukienda kwa rafiki yake lazima tutamkuta. Kula huwa hakosi kwenda. Haipiti siku bila kwenda. Kwa hiyo tukienda tutamkuta.
Kweli kabisa.
Basi mimi hapa nachoona tusipoteze muda, twende.
Sawa.
Twende kwa Robi maana nimemkumbuka mdogo wangu.
Pamoja bro.
Roho inaniuma. Yaani bila siku hizi hela zenyewe za shida hizi. Sio tunalewa. Maisha magumu haya dada.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina la, kila siku mimi wakulia.
Huyu Robi lazima nikwambie ya mchana yuko wapi.
Yaani mimi
Inaniuma. Bila kwa sisi
Kwangu ananiuma sana.
Nini?
Kaka. Kule kaka.
Mbona siku hizi sikuelewi?
Unielewe kivipi yani?
Kwa sababu ile siku nafua hapa, ukapita ukaingia ndani. Mimi namaliza kufua na kufuata ndani haupo. Usiku tumelala, unaondoka katika mazingira ya kutatanisha. Tena unayayuka yayo, ina maana mume wangu wewe ni mchawi.
Wewe unaniita mimi mchawi? Kulikoni?
Kaka, kule kwenye nyumba ya Robi nimekutana mchawi. Robi yeye mwenyewe kwanza ni mchawi, ni hatari.
Yaani mimi toka nazaliwa sijawahi kuonaga uchawi. Nasikia ushirikina. Leo nimejionea kwa macho yangu mchawi. Analikata uno, analikata nikaona ni hapa nikienda kumwangalia hapa nipigwa kichome. Wewe amekimbia.
Ndio wewe ni mchawi. Haiwezekani uondoke katika mazingira ya kutatanisha tena usiku tumelala, unaondoka unayeyuka tu na kuona kabisa unayeyuka. Siwezi kuishi na mwanaume mchawi, wewe mume wangu ni mchawi.
Sikia nikwambie. Yaani wewe kama kuna ndoto naziota za usiku alafu kuja kunisimulia mimi, nakwambia koma.
Mimi sioti, nilikuona kwa macho yangu nakwambia kabisa mimi sioti, nilikuona kwa macho yangu mume wangu mimi nimekushindwa naondoka, siwezi kuishi na mwanaume mchawi. Niache niende. Ah, mume wangu. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda.
Twende.
Mimi nakupenda.
Sana mke wangu.
Nakupenda sana, twende ndani mume wangu.
Hivi unajua mimi siwaelewi kabisa. Robi mchawi? Robi mchawi kuanzia lini?
Mchawi kaka.
Tuende kwanza niwaelekeze kitu. Robi sio mchawi. Sawa? Ila kuna mambo ambayo yani hata sijui nielezeje yani. Pale nyumbani kwa Robi kama mnavyopaona, pana mambo ya ajabu ajabu ajabu. Robi mwenyewe pale anashindwa kulala. Sijui mnanielewa?
Yule mchawi.
Na anayesababisha yote haya kwa mujibu wa maelezo ya yeye Robi, inasemekana ni yule kakake.
Kakake.
Acha uongo. Awe mchawi wewe, bisho bisho kabisa wewe mchawi, usidanganye. Robi mchawi. Robi huyu huyu.
Sikizeni sasa, msipaniki sawa? Haya ni mambo ya kueleza tukaelewana. Unajua bwana, Robi yule sio mchawi. Yule ndugu yake yule ndo mchawi halisi. Na hata lile tukio la yule ndugu yenu ya mchana linahusiana na yule kakake. Unajua ilikuwaje? Robi kanieleza hivi, baada ya Robi kupitia yale matatizo yale, si ndo ya mchana akamchukua akampeleka kwa mganga. Baada ya kufika kule kwa mganga, ndo yule kakaao mkubwa, yule kakake na Robi, ndo akatokezea pale, ndo akamuua ya mchana.
Ya mchawi amekufa.
Amekufa.
Mdogo wangu. Mdogo wangu amekufa.
Mdogo wangu mimi.
Haiwezekani ya mchana afe, haiwezekani.
Tulieni sasa, msinipanikie mimi.
Ataniulia nani mimi?
Sawa. Hapa inabidi mfuate nani? Yule Robi. Au mtajua mfanyeje? Maana inabidi mkae na Robi, muelezane jinsi gani ya kumaliza hili tatizo. Maana ya mchana sio kwamba amekufa, yani kwamba amekufa hivi hivi. Yule kaka yake ndio kamuua.
Kwa hiyo unataka kusema huyu Shaubao mwenye vinywele vimeshuka kama unataka kudondoka ndo amemuua?
Ndo huyo huyo. Ila nyinyi cha kufanya kaeni na Robi, mjue mnayamalizaje. Mimi nimemaliza. Sawa? Kuweni makini msije mkafa kwa pressure. Sawa?
Yule jamaa tutamuonesha kazi.
Bwana huyu jamaa huyu mwenye viasi huyu nakuwa naye sahani moja.
Sasa
Haki ya Mungu. Tunaenda huku huku.
Tutamuonesha yule, twendeni huko.
Twende huko. Lazima tumuonyeshe.
Yaani mdogo wangu mimi amekufa.
Baza.
Umeniitia nini?
Nataka kujua nimekuita nini bila hata salamu.
Salamu sio mzigo wa dhambi, hata mwenyewe unaweza kuanza kunisalimia.
Mara ngapi nakusitia juu ya hili swala?
Yaani sitaki kujua unaniita au unaniambia au huniambii, ila mimi sikupendi na sikutaki. Yupo ambaye ninampenda na sio wewe.
Sikia nikwambie. Nikikuona na huyo mtu unayemzungumzia, nitamfanya kitu kibaya.
Mimi sina hisia na wewe, nina hisia na huyo mtu wangu ambaye nampenda. Hem, jiangalie juu mpaka chini, unaweza kuwa na mtu kama mimi au
Kwani mimi nimekosa nini?
haujakosa chochote? Ila sikupendi na sikutaki. Kuna mtu ambaye nampenda.
Wewe si unajifanya mbea, unajua kuharibu kazi za watu. Sasa leo tunakugeuza kitoweo.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina la.
Mdogo wangu amekuwa namkubali sana. Amenisaidia vitu vingi. Ameninunulia pombe. Vitu vingi amenisaidia kwa maisha. Kwa hiyo amekufa hata siamini. Ni wapi?
Mambo, umependeza leo.
Poa. Au unaona kawaida yangu.
Sasa kama nilivyokuwa nakuambia, katika wanawake wote katika hii dunia hii, wewe ndo mwanamke pekee ambaye nakupenda. Naomba uniweke kwenye moyo wako.
Hivi wewe hujai kataliwa?
Wakuu! Wakuu! Wakuu, nimekuja kuomba mniongezee nguvu wakuu. Naona kuna kijana ananishinda wakuu. Ananipelekea moto kweli kweli. Naomba mnisaidie wakuu, naomba mnisaidie. Ndidawa balogolo munange munyongele zingozi okijani konezola. Okajano jikoneso ne ikonesa. Yo ndijaka yo ndizwa ndenjinyo ndidawa balogolo. Okajano likoneso nondemo likonesi konesa zidi. Ndidawa balogolo luwango ndidawa munyongele zingozi mwe ndidawa balogolo. Wakuu, naomba mnisaidie.
Hivi wewe na huo mwenye wako mimi nakupost wapi? Kwanza una hela wewe?
Ila sio tatizo kwangu, tatizo ni wewe. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu, ila si chochote.
Sikia nikwambie. Toka mwanzo nakwambia kwamba sikutaki. Mtu akikwambia hakutaki, uwe unaelewa. Nimeshakwambia sikutaki.
Sasa mimi nakupenda wewe,
Sasa mimi sikutaki na ukiniona koma kunisimamisha barabarani kipumbavu hivyo pumbavu.
mimi nakutaka, mimi nakupenda.
Wewe mimi sikutaki.
Mwanamke akishajua unampenda, basi ndo atakuumiza. Siwezi kukata tamaa. Mama ya matatizo ya mchana mchana, mdogo wangu.
Naomba wakuu mnisaidie.
Baby, unajua nimekumisi sana.
Nakumisi pia mpenzi wangu.
Acha uongo. Kama kweli umenimisi, mbona hujawahi kunitafuta?
Uongo.
Kweli?
Asante.
Afu unajua nini baby? Mimi nitamani usiku wa leo tukawe wote. Tukapiga story nyingi sana mimi na wewe.
Sijajua kama itawezekana kwa leo.
Ushaanza.
Sasa yule kijana atanitambua, atajua ajui, atanijua mimi ni nani. Zamu yake kumpelekea moto.
Nyumba ya urithi naniweka matatani, nyumba ya urithi,
Yaani huyu mwanamke ananikataa mimi afu anaenda kwa huyu ndugu wangu. Ngoja nitamfuata usiku wa manane, tutakutana tu.
Tunamjua mamangu alivyo. Kwa nisije nikayakanyaga huko.
Jitahidi bana.
Ila sawa mpenzi wangu sijali.
Sawa, itakuwa poa sana. Na ninavyokukubali wewe, najua tu lazima utafanya kweli.
Sawa Najua tena mwenyewe mkorofi mkorofi.
Na yako ka ujanja ulikokuwa nako. Basi sawa.
Sawa.
Baadaye basi.
Haya, bye.
Utanicall.
Poa. Thank you.
nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, Nyumba ya urithi sina la, kila siku mimi wa kulia.
Ujio wenu nimeupata ma. Taarifa nimeipata tangu mkiwa njiani.
Nashukuru sana.
Shida iliyowaleta leo inakwenda kuisha. Tatizo lililowaleta hapa leo linakwenda kuisha.
Huyu mganga.
Sema Tawile.
Tawile.
Tawile, tawile, tawile.
Amka basi.
Kulikoni tena?
Inuka.
Ah.
Vipi umeanza lini hiyo tabia?
Tabia gani tena?
Tabia ya kutumiana bila kupeana taarifa. Tunatumiana watu tupo usingizini bila kuamshana, ndo nini?
Mimi sijakuelewa hapo. Tumia ni
Ambacho wewe ni kipi, nini namaanisha? Nakuuliza wewe, kwa nini umenitumia bila kuniamsha? Na kimya kimya.
Si tulala wote hapa mno.
Ndio tulala wote, unafikiri nilala na nani mwingine hapa, si wewe?
Amna bana, mimi sijafanya hivyo kweli.
Hapana. Sasa nani angenifanyia hivyo kama sio wewe?
Sasa mimi ningeshindwa kukuamsha.
Kama hujafanya nani atakuwa amefanya hivyo?
Labda itakuwa ni mabadiliko tu ya mwili.
Hapana.
Mmekuja kwa sababu ya mdogo wenu
Ni kweli kabisa.
aliyepotea muda mrefu uliopita,
Ah, sana. Refu.
na mkizani kwamba amekufa. Mdogo wenu hajafa, mdogo wenu yupo hai,
Kweli?
lakini sasa amefungwa katika gereza moja zito sana.
Gereza wapi? Segea au wapi?
Wema yema bayemba eh. Wema yema bayemba eh. Na kama msipokuwa makini na nyinyi pia mtapotea. Sema Tawile.
Tawile.
Tawile, tawile.
Wema yema bayemba eh. Wema yema bayemba eh.
Mimi nahisi hizo zitakuwa ndoto.
Hapana, sio ndoto. Mimi naelewa, mimi ni mwanamke.
Ndo nakwambia lazima hizo ndoto, kama sio ndoto basi majinamizi tu haya. Niamini mimi. Mimi ningeanzaje kufanya hivyo sasa? Niamini kweli nakwambia. Basi mimi naomba niache nilale kwanza, au kuna lingine?
Nataka niwaoneshe kijana wenu.